A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama ilivyo kawaida biidhnillahi tabaraka wa taala. Ninakuletea maudhui mujarrab ama darasa mujarrab. Hii ni kwa wale ambao wanasikia uvivu katika miili yao, wanasikia tabu, wanasikia udhaifu mpaka inafikia wanashindwa kufanya kazi zao ama majukumu yao ya kila siku. Unakuta ameamka asubuhi, lakini mwili hauko sawa, uvivu ni mwingi, tabu, anasikia tabu, lakini pia udhaifu wa mwili unakuwa ni mwingi. Sasa tiba yake hii hapa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, idha aradta an tatakhallus min alkasali wa ta'ab wa dha'f, ukitaka kuondoa hali hiyo ya uvivu uvivu, ya tabu, kusikia tabu katika mwili, kusikia udhaifu katika mwili, basi iqra hadhihi alaya, soma aya hii, ni kiboko ya kuondoa uvivu uvivu, kusikia tabu, udhaifu udhaifu katika mwili wako. Aya hii ni kiboko yake. Utasoma aya hii wa suratul Fatiha na suratul Fatiha ala alma, utasomea kwenye maji. Andaa maji yako, soma hiyo aya na suratul Fatiha ndani ya hayo maji, yani ukiwa unasoma huku unapuliza katika yale maji yake. Washrabil maa, na kunywa hayo maji, limudda thalathati ayyam, kwa muda wa siku 3, utakuwa umeshapona kabisa, utaona maajabu. Uvivu uvivu wote utaondoka, ile tabu uko unasikia katika mwili itaondoka, udhaifu wa mwili utaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-aya min surati Al-An'am, aya yenyewe ipo katika Suratul An'am aya 122, Suratul An'am inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Utasoma aya hii mara 41. Utasoma aya hii mara 41. Awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fi nnas, mara 41. Na baada ya hapo utafuatanisha wa suratul Fatiha, utaisoma pia na suratul Fatiha saba marat, mara saba. Kila unapomaliza hiyo aya mara moja unapuliza katika yale maji, na kila unaposoma suratul Fatiha ukimaliza suratul Fatiha moja unapuliza katika yale maji. Aya utaisoma mara 41 na suratul Fatiha utaisoma saba marat, mara saba ndani ya yale maji yako yaliyokuwa safi na salama. Na ukishamaliza hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, yale maji yatumie kwa kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Fanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utaona kila kitu kinakuwa safi kabisa, kila kitu kitaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uvivu wote utaondoka, tabu uko unasikia mwili itaondoka, ule udhaifu uko unasikia utakuwa safi kabisa, utakuwa mpya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa baraka za aya hizi na sura hii. Ichukue hiyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Wakati mwingine hali hizi huwa zinatokea. Sasa hii ndiyo dawa yake na tiba yake. Tusahau kushare na wengine wapate faida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.